Yako kila siku ni kuanguka na kuhara kwa mdomo yako, unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2, utuonyeshe toilet tulijenga huko Mount Kenya, utuongeze kazi ulifanya. Sasa naona sasa anaongea maneno mengi ati hivi yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto ako na makende, sisi hatuna makende? Mwambie nikijia wache ujinga na wache ushenzi. Sisi tutafanya kazi, tutafanyia wananchi yetu kazi, tutatembea hiyo Mount Kenya. Hatuwezi tukatembea bure vile wewe unatembea bure ukiongea matope. Na nataka nikwambie wewe Mr. Dorcas, wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembea na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wache utoto. Na hata ikiwezekana tutakuimpeach mara nyingine huko Mount Kenya. Naona unazunguka unaongea matope mingi sana. Huyu Mbadi amekuja hapa ni waziri wa fedha. Ukiuliza Mbadi hata shilingi moja ya serikali kama iko hapa, yeye mwenyewe ametuletea 1.5 million kuongezea kutoka kwa mfuko yake. Wewe kazi yako ni kuongea tu asubuhi William Ruto, ukilala William Ruto. William Ruto ni bibi yako. Si uende utafute William Ruto wewe akwe Dorcas wa pili, mshenzi. Sasa nimesahau kitu.
Naona mnaingilianga Rigathi Gachagua sana, sijui amefanya nini. Rigathi Gachagua is the best deputy president kwa Kenya hii. Hakuna mwingine ambaye patikana ako na akili kama huyo. Na anajua ile kitu inatakana. Hiyo handshake tawe, hakuna handshake. Sahau mambo ya handshake.
Hakuna.
Utuongeleshe mambo ya kwenda nyumbani retirement tutakupangia. Ofisi ya retirement, ofisi ya opposition tutakupangia. Lakini handshake sawa, hata ukitafuta wazungu, hata ukijifanya, naona jana mnapigia wazungu kelele. Atijua. Wanakuja wazungu ni wajinga wamekaa Nairobi wajui nani alikuwa anaenda kushinda kura. Before kura ipigwe huku sikia wazungu wakiambia watu wao kwanza, especially from America waliambia watu wao watoke Kisumu. Nafikiri walikuwa wajinga. Hawako wanajua kura inaenda upande gani. Mwache ujinga. Na mimi nauliza, wewe uibue mara ya kwanza, uibue mara ya pili, uibue mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. You are a fool. Hata mimi nikiibiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sio unakubali wewe ni mjinga. Na si uibe kama inaibiwa. Na kama inaibiwa mlikuwa na serikali yote na kila kitu, si muibe. Mwachana na Chebukati. Mwachana na Rigathi Gachagua. Mwachana na Ichung'wah. Mwachana na hao watu wote. Hiyo ni timu kali na bado tutawanyorosha hapa mbele vile mnakaa. Na tutawanyorosha 2032 tena na hii group ya kina Ichung'wah na wengine. Na tutawanyorosha bado huko mbele. Na wewe Raila Odinga, can you groom someone from Nyanza? Wacha kuhamia kwa kiti. Hii kiti kwani ilikuwa familia kwa Raila Odinga? Kwendeni kabisa. Na nimemaliza.